Naam, karibu kwenye ripoti za Alfa TV kutokea hapa Liwale. Mimi ni Ismail Hamisi nikiwa na ripoti ya mnada wa sita wa zao la korosho, mnada ambao umeendeshwa na chama kikuu cha ushirika Runali katika ofisi kuu za chama hicho hapa wilayani Liwale, ambapo tumeshuhudia katika mnada huo jumla ya tani karibia 6,000 zimepelekwa sokoni na kuuzwa siku hii ya leo, lakini pia bei ya juu kwa mnada huu wa leo imekuwa ni 3,070 na bei ya chini ni 2,910. Lakini katika mnada huo tumezungumza na baadhi ya viongozi wakulima, lakini pia na afisa kutokea TMX na kutueleza mfumo mzima wa mauzo na idadi na tathmini kamili ya mnada huu namna ambavyo umeendeshwa.
Niwashukuru sana chama kikuu cha ushirika RUNALI kwa kufanya malipo kwa haraka sana. Kama tukifuatilia vyombo vya habari, kuna baadhi ya sehemu wengine mnada wa pili mpaka sasa hizi hawajalipwa, lakini kwa Liwale mnada wa tano uliopita mpaka sasa hivi ni kama asilimia 90 watu wameshalipwa. Kwa hiyo kwa Tanzania mzima RUNALI imedhihirisha ni chama kikubwa, chama baba lao ambacho kinaenda kulipa na kinapataga tuzo kwa kulipa kwa haraka. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tuwape makofi yao. Hii inadhihirisha ukomavu na uwezo mkubwa ambao RUNALI anao. Tunawaamini na tunaendelea kuwapenda sana, muendelee kutuhudumia kama ambavyo mnafanya. Lakini jambo la mwisho ni swala ya matumizi ya fedha. Ukienda kuangalia mpaka sasa kwa Liwale minada ambayo imefanyika, fedha ambayo wamepewa wananchi ni takriban bilioni 40 wananchi wamepewa. Lakini kupata fedha ni jambo moja, lakini matumizi jambo jingine. Ukienda huko mtaani huko ni vurugu mechi, vigodoro, kanga moja, sijui mwanamke nyonga. Kuna wengine wamefika mbali mpaka wanaoga energy. Juzi niliona Nyela kuna mtu ameoga bia kreti mbili. Kweli vurugu zake zinakuwa nini? Ni kubwa. Kwa hiyo badala ya hela kuleta faraja, inawezekana ikaja kuleta madhara. Kwa hiyo fedha hizi ambazo tunazipata tukazitumie katika mambo ya msingi, tukajenge majumba ili mji wetu uweze kuwa vizuri, tukasomeshe watoto, tuendelee kuwekeza mazao mengine. Kuna mazao mengine mbaazi, ufuta ambayo yanafuata, ili tuhakikishe kwamba kila msimu tunakuwa na uchumi wetu mkubwa.
Kwa hiyo nataka niwasihi wakulima, tushaanza kupokea changamoto kwenye maghala yetu ya vyama vya msingi, lakini pia maghala makubwa. Tunaomba sana tuende tukasimamie ubora wa korosho. Tunaomba tukasimamie ubora wa korosho kwa sababu hapa tunapoelekea mwisho wa mnada ndio panapokuwa na changamoto. Mkulima chama A anaweza akapeleka korosho ya gredi daraja la kwanza kwenye ghala la chama cha msingi, lakini kwa tamaa, lakini pia kwa kutokuwa na uadilifu, unaweza ukaingiza korosho chafu, alafu leo mkulima alioleta korosho daraja la kwanza unaenda kumsababishia pia aingie kwenye korosho ambayo haina ubora, inawezekana daraja la pili au undergrade, yani ambayo haiko hata kwenye daraja lolote. Sasa ndugu zanguni, kidogo ndicho cha mwenye haki. Kama umepangiwa kupata kidogo, ndicho hicho Mungu alichokupangia. Kwa hiyo tunaomba sana sisi kama viongozi wa AMCOS kule chini, lakini pia watunza maghala, lile ndio daraja kubwa kabisa tunawategemea. Pindi mnavyoona korosho haijakidhi vigezo, usimfumbie mtu macho, mrudishie korosho zake.
Wakizungumza kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya hizi tatu, wilaya ya Ruangwa Nachingwea pamoja na Liwale, walikuwa na haya ya kutueleza mara baada ya mnada huo kufanyika siku hii ya leo.
Naitwa Abbas Mohamed Mandandu, ni mkulima wa korosho Liwale mjini, kijiji cha Mandando.
Sawa, pengine unazungumziaje mnada wa leo ulivyoendeshwa pamoja na bei zake?
Mnada uko vizuri na bei nazo sio mbaya, ila tunaendelea kuomba kwamba zisiendelee kushuka.
Sawa, pengine una Wamezungumzia kuhusiana na changamoto ambayo inaanza kujitokeza wakulima kupeleka korosho chafu. Kuna lipi la kuwaambia wakulima wenzenu?
Mimi wakulima wenzangu na washauri kwamba tujitahidi sasa kuendelea kutenganisha korosho, maanake kuzichagua korosho bora kusudi labda tuzipande bei.
Naitwa Kato. Mimi ni mkulima wa Mtawango, kijiji kimoja kinaitwa Mtawango, ndio nipo huko. Ila pia nafurahia bei na sio kama nachukia sana, hapana, ila tunaomba bei zizidi kushuka.
Sasa kuna changamoto ambayo imezungumziwa wakulima kuanza kupeleka korosho chafu. Kuna lipi la kusema?
Nawaomba viongozi waendelee kuwa na uchunguzi, yeyote atakayebainika achukuliwe sheria kali. Naomba sana serikali.
Unauzungumziaje mfumo wa minada unavyoendeshwa na TMX?
Huu ni mfumo mzuri kwa sababu hatujawahi kuona kitu kama hiki. Tulikuwa tunasikia sikia tu huko tukiwa majumbani tunasikia, ila kwa sasa tunafurahia kwa hii huduma.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Liwale, mimi ni Ismail Hamisi wa Alfa TV.